Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Dawa ni nini? Turudi kwenye kitabu na sunna sawa na fahamu ya salafu swaleh, hapo ndiyo tutafanikisha duniani kabla ya akhira. Mungu atuelimishe mengi ndani ya dini yetu. Inshallah kwa leo tuishie hapa, na Mungu akipenda tutaanza mabathania Jumamosi ijayo. Tuchukue maswali yetu kama kawaida mawili matatu, alafu tuweze kusali tuagane.
Halo Sheikh.
Naam.
Naam, nilikuwa na swali Sheikh.
Naam.
Endapo katika harakati za kimaisha mtu utajikuta umeangukia katika mji ambao wanaohudumu maki wanaochukua ni miongoni mwa makundi mapotovu kutokana na swala za jamaa au hutuba za Ijumaa, jishike aje?
Kama utakuwa umejaliwa kwenda na mke wako, wewe ndio utakuwa imamu, mke wako maamuma. Yaani lazima ulinde familia yako. Juni amri Mungu alikwambia ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara. Kwa hiyo utalazimika usende mwele makundi potofu. Ili usende ukachafuke. Kwa sababu kama unavyojua mazingira huwa yanambadili mtu. Unaweza kupewa kazi ukaenda kutumika Irani mfano, ukajikuta kwa baada ya muda mrefu umekaa mle unatumika mle unasali mle msikiti, ukajikuta umeharibika hata kiitikadi. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana. Naam.
Na mimi na maswali mawili.
Twende tu mbio tu.
La kwanza ni hao makhawariji.
Wako wengi sana Burundi, wengi sana.
Wapo Burundi?
Wengi sana. Makhawariji Burundi ni wengi. Tatizo tu nijua muwaiti jina khariji au makhawariji, lakini ni wengi ajabu. Utamjua aje? Kila mtu yeyote mwenyewe utasikia tu anamkufurisha mtu kwa dhambi, huyo ni khariji. Yaani mtu yote awe mzee awe kijana awe shekhe awe maamuma, ukimsikia tu ana tabia kusema bwana ule jamani hivi na hivi kafiri, basi mwambie wewe ni khawariji. Maana ndo katika sifa zao wao. Mtu akifanya tu kosa kubwa hakuna vya hivi wala vya hivi, wewe ni kama vile utasema dini ya kwake. Kila mtu ambaye utamsikia ana tabia ya kupinga uongozi, uwe ni uongozi wa dini, uwe ni uongozi wa kisiasa, yani serikali, hai serikali iondoke, huyo ni khariji. Huyu mufti gani huyo? Huyo ni khariji. Hawako Burundi wengi sana.
Wapo.
Mungu apishe mbali wasui msikitini tu.
Amina.
Kwa hiyo wapo makhawariji, wapo wengi wengi tu sana.
Naam, la pili,
Naam. Na ndio maana tunasomeshana haya ili kila mtu ajitathmini mwenyewe.
huyo mtu ambaye atakuwa amezini mke wa mtu au yeye ni mme wa mtu akaenda kuzini na mwanamke mwingine, hukumu yake ni kupigwa mawe
Naam, kubwa hilo. Kama ni nchi inaongozwa chini ya sheria ya dini.
ya Kiislamu.
Naam.
Sasa
Maana msindi kupigana kachi kwa tutakupiga mawe. Haujapewa majukumu na mtu.
yeye akijipeleka akasema labda wawe apewe sumu kwa sababu mawe yanaumiza, apewe sumu afe, hiyo vipi?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Akijipeleka yeye, jamani nipeni sumu, jamani ninyongeni, kwa sababu mawe la hadi safari ndefu. Hawatamnyonga, hawatampa sumu, watampiga yale mawe. Kuna hikma gani ya Mungu kutia hukumu ya mawe? Ndio ilikuwa swali lako uulize. Kwa sababu Mungu ni arhamur rahimin. Mungu ana huruma sana uliopindukia. Wakasema wanachuoni ijtihad minhu, wakasema mtu anapokuwa anazini katika kile kitendo anatenda, yeye kama yeye anahisi starehe, na ile starehe anaihisi kwenye nini? Kiwiliwili chake. Sio kimesikia starehe. Akumbe kwenye ile tauba anaitafuta lazima hicho kiwiliwili kisikie na machungu. Sio kipata starehe. Kwa hiyo kipate na machungu. Ndio maana utakanyagwa mawe Sheikh. Sio cha sumu wala cha nini. Labda upate bahati iwe ni kwenye nchi ambayo kiongozi kutokana labda na sababu moja au nyingine, kwa sababu dini inamruhusu abadilishe hiyo hukumu ya mawe kwa nyingine hukumu, lakini kwa lengo tu ufe, kwa sababu makusudio ile hukumu ni ufe. Kwa hiyo hata ukipigwa mawe ukakimbia wakakuwahi pale, watakumalizia tu. Juma lengo ni kufa. Na ndio maana kwenye nchi kama Saudia na zingine kwa sasa hawapigi mawe. La, kwa sasa wanakuchinja, unapigwa panga moja. Panga moja basi kichwa kinaruka. Kwa sababu hiyo hukumu kwa kule waligeuza kutokana na kofia fitina za hawa jamaa wanaosema kwamba Ni haki ya binadamu kwamba ametenda ni mtu mmoja, kwa nini akapigwe na watu wengi na halaiki? Kwa hiyo katika wakati ile fitna akasema basi makusudio ya dini tu ni ili afanye nini? Afe, tutamuua mjie nyingine. Kwa utaondoka tu shehe, utakwenda. Naam.
Naam Sheikh. Nilikuwa na maulizo mawili. Jambo la kwanza nilikuwa naulizia kuhusu kwa kuwa umetufunza makundi na bado tunaendelea kuyajifunza, nitaka kujua kwa uchache kuhusu ibadhi.
Naam.
Ibadhi ni nini?
Tutafika. Mbona mna haraka? Mimi sipendi tukimbie kabla hatujatembea, hapana.
Kwa kifupi.
Sitaki kuchanga mada. Maibadhi tutawasoma, mashia tutawasoma, na kila kundi tunaenda tunatolea hukumu yake.
Naam. Naam basi.
Tumesema na kadaria tutasoma.
Naam.
Haraka ya nini? Mbona mna haraka?
Namna
Ndio maana mimi nitawaombeni msisikisikie wanavyosema. Fulani kasema hawa ni makafiri, hawa ni makafiri, wewe kanyanyua. Sasa ndivyo taribikio. Lakini fata dalili anayokupa. Kwa sababu sisi tunasema ad-dinu bin-naqli wa laysa bil-aqli wal-aqlu wasilatu li fahmi an-naql. Dini inakwenda na qala Allahu qala Rasul, dalili haiendi na akili. Akili Mungu alitupa ni njia ya kuja kuelewa aya na asikwambii hawa ni makafiri, akupe dalili ni makafiri kwa sababu hii, alafu wewe utatazama hii dalili inaingia hapo.
na hadi.
Kinyume na hivyo mtatoana nyinyi wote katika dini. Sio nimeeleweka eh? Mwe makini sana kwenye mambo. Na kuna lingine
Naam Sheikh, na unatoa maelekezo gani kwa mtu ambaye atakwenda kuchukua mawaidha kwa mtu ambaye anadhaniwa kuwa ni muibadhi?
kwenye nini? Kwa mtu ambaye ataenda
Kwa mtu ambaye ataenda kuchukua mawaidha ndio, au kusikiliza mawaidha kwa yule shekhe ambaye anadhaniwa kuwa ni muibadhi.
kuchukua, mbona sijakuelewa? Funguka tu ndio vizuri ili nikuelewe zaidi. Mimi sijaelewa.
Mfano Sheikh, basi akwe wazi, Sheikh Kishki anakuja Burundi, anatapata mawaidha baadhi ya nini ya masjid.
Naam. Naam.
Sasa yeye anasema sasa ni vipi sasa baadhi ya watu baki na saidia swali hizi, mimi naelewa mimi swali lake.
Yaani wewe ndio unauliza sasa.
Anasema sasa vipi sasa inasemekana kama kuna kila ndani ya mjini kama yule shekhe ni muibadhi.
Naam.
Sasa vipi sasa hukumu yangu mimi kama maamuma kwenda kusikiza mawaidha kule ibadhi ambaye anazaniwa na watu kama ni muibadhi?
Akitoa mawaidha nenda kasikiliza. Kama atakuja kwenye msikiti wenu hapa, akija msikitini hapa msikilizeni. Wala msimfukuzi, wala msimpingi. Akija kutoa mawaidha mpokeeni mumsikilize. Sio nimeeleweka? Fateni na msikilize mawaidha. Msipingi shekhe yote atakayekuja kwenye msikiti wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Kwa nini? Mbona muulizi sababu? Limadha ya jamaa? Kwa nini tumsikilize? Fahamu yangu mimi, nazungumza kama Hassan na nazungumza kama kadhi ya Burundi. Hawezi kuja nchini na hawezi kuja msikiti fulani isipokuwa atakuwa na ruhusa ya kiongozi wetu mkuu. La shuku fi dhalik, sina shaka na hilo. Hawezi kuja msikitini wala hawezi kuja nchini kwenye masala ya dini isipokuwa atakuwa na ruhusa kutoka kwa kiongozi mkuu ambaye ni nani? Mufti. Huyo mwingine mwenye ana haki ya kumpinga mufti nani? Ndio maana nimesema makhawarij wapo. Nimesema makhawarij wapo. Atakayekuwa na shaka na nini, dawa sio kupinga, lakini dawa ni kwenda kwa mufti na kufanya nini? Na kumuuliza. Atakupa dalili utatosheka. Na ndio maana akaitwa mufti. Jamani, watu waache kuingiliana mkazi. Tatizo liko ni hilo. Kila mtu anataka awe mufti. Kila mtu anataka awe mufti, kila mtu anataka afutu. Na yumkini itakuwa ni kajagari, itakuwa ni vurugu. Hakuna dini iko hivyo. Imani yangu haya ninayasema na ninajua clip itafuatwa. Hawezi kuja nchini, hawezi kuja msikitini isipokuwa iko na ruhusa ya nani? Ya shekhe mkuu, yani kiongozi wetu. Sina shaka na hilo. Atakuwa iko nalo. Sasa yeye mnashaka na mufti wenu? Mnashaka naye? Mkopeni Mwenyezi Mungu jamani. Kwa hiyo hatumtakasi mtu wala hatumdhalilishi mtu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anajua mtakasifu kati yetu. Sisi tunafuata ni yale mafunzo tunayopewa. Lakini nasubutu kusema kwamba tutafikia kusoma. Naam, kuna mengi ambayo tunaachana achana na baadhi ya makundi wakati wake bado tutakuja kuyaonesha. Na tutaonesha haya ya juzu, haya ya juzu, haya yanajuzu, haya yanajuzu. Hivi tunafikia. Acheni kukimbia kabla mjatembea.
Sheikh, samahani kidogo.
Unarudi tena na ushauliza. Waulize wengine. Aulize wengine ushauliza. Naam, ulize.
Na Sheikh, tupenda
Tena nadhani kwenye programu hapa si huko. Itakuwa siku gani? Akija mpokeeni tena kwa heshima. Mpokeeni tena kwa heshima.
utubainishie baina ya shubha,
Kwa nini nasema hivyo? Mimi nadhani kuna mwaka walifanya musabaka wa Qur'ani Tanzania, na katika wageni waheshimiwa alikuwemo Sheikh Abdurrahman Sudais. Sio kama mnakumbuka. Hawa mfataki. Sudais mnamjua nyie? Maka wapi? Umul Qura. Madina ya wapi? Imamu wa Haramul Maki. Kiongozi wa misikiti yote miwili wa Maka na Madina. Alafu anakuja tu mtu mwingine anakurupuka, wewe usimfuate huyu. Wewe na Sudais nani bora? Kunako ucha Mungu, kunako elimu, kunako ujuzi. Wewe na nani bora? Msituingize tukasema watu wakatuchukulia vingine. Alafu muogope fitna, alfitnatu akbaru min alqatl. Yako mengi ya kuwafunza watu. Yako mengi ya muhimu Waislamu hawajui. Lakini tuache kugawa umma. Ila munkari ikidhihirika, munkari ikadhihirika, ni lazima ikemewe. Lazima. Hiyo ndio dini imesema. Likionekana kosa lazima likemewe. Lakini kwa watu kufanya taftishi, Mungu anasema wala tajasasu. La ama likionekana likemewe, bana huyo anakosa, kosa lake ni hili. Afu ili kosa linatizamwa kidini, hukumu yake ni nini? Inawezekana hukumu yake kidini halimtoi katika dini. Ndio hivi tuko tunasoma. Na ikiwa linamtoa tutasema hili linamtoa. La shaka. Kwa sababu hii dini hakuna kumtetea mtu wala kuungamana na mtu katika makosa, maana kila mtu mbele ya Mungu ataulizwa kivyake. Na
na nikapenda utubainishie baina shubha na hawa.
ni kama maana moja. Maana yake shubha ni kitu ambacho akibainiki, wazi wake akibainiki. Ama hawa ni matamanivu ya nafsi, matako ya nafsi yako. Naam, mpe nyuma kule.
Naam, Sheikh, swali langu liko pale pale nyuma, nataka kuuliza pale. Ulituambia kwamba mufti ashatoa
Sijasema alishatoa, fuata wewe nimesema. Tena usinisemei.
sio hapana, mufti kadi na mufti.
Acha nikurudilie tena ili uelewe vizuri.
Ndio.
Nimekuambia hawezi kuja kiongozi kama ule nchini au msikiti fulani isipokuwa ana ruhusa ya mufti.
Ndio.
Sijasema alishatoa, anayo ruhusa ya mufti. Kilichobaki ni wewe na kila mwenye yuko na shaka akafanya uchunguzi wa yale nimeyasema, kwa sababu na uhakika na kile ninachokizungumza. Haya, uliza.
Okay, hatuna mimi sina shaka yoyote.
Ah, kumbe huna shaka.
Swali langu ni hapa. Manake mfano mwibazi akija, mshia akija katika nchi ya Burundi anapewa ruksa na nani?
Tia hapa, tia.
Na mufti wa Burundi.
Subiri litokee ndio uje uulize. Usiulizi kitu ambacho bado hakijatokea, kwa sababu utanifanya mimi unataka nikujibie kwenye ghaib, na hiyo elimu mimi sina. Subiri akija Shia kama ulivyosema, tutizame na huyu Shia alipewa ruhusa na nani, ndio tujengee hukumu. Usiulizi kitu hakijatokea.
Na sababu ni Sheikh, kwa sababu nishakuelewa.
Dini haikubali. Umenielewa lakini?
Hoja yangu ni hapa.
Naam.
Wewe uko sheikh, tunakufuata wewe kuwa ni sheikh ni wa sunna.
Naam. Naam. Naam.
Pana wengine wa sheikh ni wa sunna, tunawafuata.
Naam. Ndiyo.
Wengine wanasema hapana, huyo msimsikii, ni sheikh wa bid'a, ni sheikh wa ibada.
Naam. Kama gisi na mimi naweza kusema, si ndio hivyo? Maana usindakasi sana.
Ndio.
Usia wangu kwenu sio kasema huyu au kasema ule. Aliyoyasema katoa dalili gani? Sio unanielewa vizuri?
Nakusikia.
Useme tia ni shehe wangu, ni shehe wangu, ni shehe wangu. Ndiyo mashehe zenu wote muwaheshimu, na hasa mashehe wa Sunnati wal Jamaa. Lakini tunachotaka kifatwe, sio shehe kama shehe, yale anayo tufikishia tunatizama dalili, kwa sababu kuna wale wanafikisha hata wao kawachunguza wao, hauwezi pengine hata akikupa maji kunywa. Sio kama naeleweka? Kwa hiyo tuna maneno watu tunasema alqaulu ma qala Allah wa qala rasul. Sheikh amekataza iki, tunatizama kwa nini kakataza iki, dalili nasu ikikubaliana ruhusa. Lakini inaweza kuwa pengine ni hawa nafsi, labda anabifu na mtu kasema, utajuaje wewe? Ndio maana narudia kusema yoyote atakayesema, yoyote yule, Yale aliyoyasema yapimeni na dalili anazotoa, kwa sababu ninavyojua mimi mashehe zetu jazakumullahu khair, na Mwenyezi Mungu awalipe kwa juhudi wanayo, hawawezi kukemea kitu bila kutoa dalili na sababu, haiwezekani. Sasa kwa zile dalili na zile sababu ndo tutajengea iko nini hukumu, kapatia ukakosea. Ndivyo, sio tu fulani kasema, la, ye nani Muhidini kitu kasema nini kuhusu nini, basi hicho alichosema ni kweli, ule hafai kwa sababu hii na dini imesema hii, hukumu itatoka la shaka. Tusendi na hawa za nafsi, sio kama naeleweka jamani? Tena kuna mengi ambayo wengi hatupendi kusema. Kuna mengi ambayo wengi hatupendi kusema kwa sababu ya kukataa fitna. Nguvu nyingi penyewe watu wanataka kuzitia sio huko. Kuna sehemu kunahitajika pawe nguvu nyingi na umma utapona na umma utainuka, lakini sio huko. Wenye busara na wenye akili wanaelewa. Wa mwisho,
Au niulize la pili?
na uliza, jisikia huru,
Niulize la pili. Na msala pili nimekuwa nauliza kuhusu funga ya Shawwal.
siende kuna maiki kuhusu. Naam,
Bi Aisha walimuuliza, yeye alikuwa akilipa huko Mshabani.
naam,
Anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa, kwa sababu alikuwa akifunga sana.
yani nilikuwa niko tayari kujiandalia hilo
Sasa vipi watu wenye hawajaolewa? Kwa nini na wenyewe niwasubirie mpaka mwisho? Niwasilipe hapa nani?
swali lizuri sana. Kwa nini wale wacheleweshe na yeye sababu alieleza Aisha?
Hapa mwanzo.
Kama nimekuelewa vizuri.
Ndio.
Naam. Majibu ni kwamba si mtume alikuwa anajua kama Aisha hajalipa. Sawa na fahamu yako.
Ndio.
Lakini pamoja na hivyo mtume alifanya kitu tunaita ikrar. Yaani kwa lugha nyingine aliridhia akamwacha.
Ndio.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo ruhusa inapokuja haiji kwa sababu ya hicho ulichokisema wewe. Sio unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Ni kwamba hii ruhusa tayari imeshakuwa iko wazi. Ndio maana wawache wafanye hivyo, lakini bora kama alivyosema ulama, bora ni wao waharakie kwanza kufanya nini? Kulipa, kwa sababu hawajui kinachoweza kuwafikia kesho au kesho kutwa katika maradhi au mapungufu au mauti. Kumbe ni bora waharakie kwanza kulipa somo ya faradhi kabla ya kufunga sunna. Hiyo ni bora zaidi, lakini kwa yule atakayetaka kuchelewesha la maana. Kwa hiyo ruhusa ni kwamba ipo na haipo tu kwa mutazawijin, hapana, ipo kwa wanawake wote. Ndio maana usiwabanii, adinu yusrun. Dini ni nyepesi jamani, msije mkatie mikazo ikaja kuwashinda. Insha Allah tutosheke nayo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ad-din. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'a wa arina batilan batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam.